Ni siku tatu sasa tangu sensa ya watu na makazi kuanza nchini Tanzania. Leo Nipashe Digital imeweza kufika mtaani kupata maoni ya wananchi pamoja na makarani wa sensa kujua mchakato mzima wa sensa unaendaje kwa sasa.
Mimi bwana, jina langu naitwa Ibrahimu Mtoro Dali. Mchakato mzima wa sensa sio mbaya. Mimi nishahesabiwa. Mimi nishahesabiwa, nimehesabiwa mimi, mke wangu na watoto wangu.
Mimi naitwa Omar Joseph Mwaluko. Mimi bado sijahesabiwa. Swala zima la mchakato wa sensa, kama juzi tumekaa nyumbani, lakini hata wale wenye sensa yenyewe nyumba moja wanakaa muda mrefu. Wanakaa mtu masaa hata matatu manne, tumekaa mpaka nini, mpaka muda wao umeisha. Mpaka tumekuja kufanya tena mpaka leo hawajapita nyumbani.
Mimi naitwa Veronica, najishughulisha na shughuli zangu huku Mwenge, huwa naishi Mivumoni. Zoezi la sensa limeendelea vizuri kwa sababu mimi huwa najishughulisha na biashara. Nilitoka asubuhi nikaacha taarifa zangu kwenye familia, alafu pia naona aliyebaki pale alifikisha taarifa vizuri na maelezo niliyomwachia. Kwa hiyo zoezi la sensa linaendelea tu vizuri na wamejitahidi kuonyesha ushirikiano kwa wale wanaohesabu.
Kwa upande mwingine, makarani wa sensa wamezungumzia mchakato mzima wa sensa tangu kuanza kwake Agosti 23 na changamoto zipi wamekutana nazo katika kutekeleza wajibu wao.
Kwa jina naitwa Happiness Henry Nyaki, ni msimamizi wa maudhui kwenye mtaa wa Mwenge huu. Zoezi la sensa kwa kweli linaenda vizuri kwa kiasi chake. Kwa upande mmoja, kwa urahisi tumekutana na urahisi kwa kutumia hivi vishikwambi, ila shida tunaipata kwenye vishikwambi kidogo ni GPS. Wakati karani anataka kusoma GPS inatoka nje ya ramani. Changamoto tunayokutana nayo kubwa ingine, watu hawaachi taarifa kubwa. Watu walijua sensa ni siku ile ya kwanza, wakawa majumbani. Kwa hiyo baada ya hapo watu waliondoka, hawaachi taarifa. Kuna watu ambao wameelimika wanatoa ushirikiano, kuna wengine bado hawajaelimika, wengine wanaweka labda sensa labda kwa ajili ya chama, lakini sensa ni kwa ajili ya maendeleo ya wote, hakuna chama.
Kwa majina naitwa Gaudensia Frank Mero. Kwa kweli hili swala la watu kutupiga picha hata makarani wanapoenda kula kwa kweli haitupendezi. Kwa sababu kumbuka sisi ni binadamu na sisi tunahitaji yale mahitaji muhimu kama wao wanavyoyahitaji nyumbani kwao. Na sisi tuko ugenini huku, kwa hiyo ni lazima muda ukifika wa kula tuende tukale, au ukifika muda wa kwenda kunywa chai tukanywe chai. Sasa wengi wao wanavyotukuta pale labda tunakunywa chai, wanaona kama hatufanyi kazi, tuko mtaani tunakula. Sio kweli kwa kweli. Mpaka imefikia mahali watu wakitaka kwenda kula inabidi wavue hilo vazi la sensa ili waonekane kama raia wengine wa kawaida. Kwa hiyo kwa kweli watu nani, sisi ni binadamu kama wao, tunahitaji kula, tunahitaji kunywa kama wao wanavyo, wanatukosesha amani. Kwa hiyo tunaomba watuchukulie tunafanya kazi, tunajua wajibu wetu.
Mimi nilikuwa na mapendekezo kwenye serikali yetu. Nilikuwa tunaomba ikiwezekana sensa ya mwaka unaokuja, miaka ile inayokuja mbeleni, waboreshe zaidi kwa kuweka alama. Mtu anayehesabiwa awekewe alama labda kwenye kidole ya kucha, au waweke alama kama wanavyofanyaga kwenye uchaguzi. Hiyo inasaidia kutokurudia kuhesabu mtu mara mbili au kumruka mtu. Kwa hiyo mtu atakayehesabiwa apate alama ili kuepuka ile kumrudia mtu au kumruka mtu bila kuhesabu. Ndio mapendekezo yangu mimi.
Akizungumza na Nipashe Digital, Peter Cassian ni afisa mtendaji wa mtaa wa Mwenge kata ya Kijitonyama, anaeleza mwenendo mzima wa sensa mtaani kwake.
Kwenye eneo letu hili la Mwenge, zoezi la sensa linakwenda vizuri, wananchi wanahesabiwa. Zoezi limeanza tangu juzi tarehe 23. Sensa ya mwaka huu ni tofauti kidogo na sensa za miaka ya nyuma, kutokana sasa hivi tunahitajika vitu vingi, taarifa nyingi kwa maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo wapo ambao bado hawajahesabiwa, lakini zoezi la kuhesabiwa linaendelea. Kwa hiyo wale ambao mpaka sasa hivi hawajahesabiwa wasiwe na wasiwasi.
Makarani wapo wanaendelea kupita kwa ajili ya kuwahesabu. Kwa hiyo kama utakuwa una dharura, hakikisha kwamba unaacha taarifa zako vizuri nyumbani, kwa maana ya majina yako na taarifa zote zinazohusu kaya yako, ili karani anapofika aweze kupata taarifa hizo za kutosha.
Aidha, afisa mtendaji huyo amekemea baadhi ya tabia za wananchi kuwapiga picha makarani wa sensa na kuzisambaza mitandaoni kwa dhumuni la kuwadhalilisha.
Makarani wetu wanafanya kazi vizuri. Sasa kuna watu ambao wanawapiga picha makarani wetu na kufanya kama kebei fulani. Hii swala sio zuri na alikubariki.
Hayo ni maoni mbalimbali ya wananchi pamoja na makarani wa sensa juu ya mchakato mzima wa hesabu za watu na makazi mwaka 2022. Kumbuka siku zimebakia 4 kuhitimisha zoezi hili la hesabu ya watu na makazi. Kutoka hapa ofisi za serikali Mwenge, ni mimi Donald Lukele, Nipashe Digital.